Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Mwanaharakati maarufu kutoka nchini Tanzania Hilda Newton kupitia mtandao wa Twitter anatupa updates ya kile ambacho kinaendelea katika kesi ya uhaini ya Tundu Antipas Lissu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tulipoishia ni 26 na sasa tunaendelea na 27. Na nukuu hichi ambacho ameandika Hilda Newton, hashtag updates kesi ya uhaini updates kesi ya uhaini party namba 27. Anaendelea wakili wa serikali Katunga, Mheshimiwa majaji, mbali na akubaliana naye, lakini tunapinga pingamizi lake la hati yetu ya mshtakiwa kwamba ina mapungufu yasiyotibika, kwamba defective incurable, na tunaleta chini ya kifungu cha 238 cha CPA ambacho kinaeleza kama hati ya mshtakiwa itaandaliwa kwa mujibu wa kifungu cha 138 cha CPA bila kuathiri rule of law, yaweza kuwa wazi kwenye mapingamizi kama yatakuwa yametengenezwa kwa kifungu hiki. Haruhusiwi kuleta mapingamizi kama mashtaka yetu yametengenezwa kwa mujibu wa kifungu hiki. Ukisoma kifungu hicho A, namna hati ya mshtakiwa inavyotakiwa kuwa: moja, maelezo ya kosa; mbili, aandikwe kwa kufuata order language, yani lugha ya kawaida, avoid technical terms; tatu, particular of the offense, yani maelezo ya ufafanuzi wa shtaka jinsi lilivyotendwa na mshtakiwa. Namna na maelezo hayo ya ufafanuzi unaotakiwa kutumika lugha ya kawaida, hutakiwi kutumia technical terms. Busara hapa ni ili mshtakiwa aweze kueleza shtaka, na hapo ndipo tunapata nani, wapi, lini na kipi akitapata zile W4. Kabla sijaendelea kwenye kila alichosema mshtakiwa ameeleza, nisije mwita mwenzetu tena. Naomba kuialika mahakama hii kwenye kifungu kilichotumika kumshtaki mshtakiwa. Kifungu hicho pia naomba mahakama iangalie taarifa ya mashtaka ambayo tumeifaili. Kifungu cha 39D cha sheria ya kanuni ya adhabu ya urekebu wa mwaka 2022. Bila kurudia kifungu hichi, nitaomba kuchambua viini ambavyo vinatambulisha kosa kwenye kifungu hiki. Katika kutambua viini hivyo, naomba nirejee shauri la Mataka na Other vs Republic L 1971 EA 495. Shauri hili lilivitaja main essential, yaani visifa vya kosa la uhaini kama ifuatavyo: moja, allegiance to the republic; mbili, formation of the necessary intent; tatu, kujiridhisha, hiyo ni nia kwamba kuchapisha maandishi au michoro au vitendo au kwa matendo. Nirejee kesi hii ambayo ilizungumzwa main essential elements tatu, ina maana kuwa kuna viini vingine mbali na hivi. Sasa kupitia kifungu hiki cha 39 cha Penal Code mtaona viini mbali na hivyo viini vingine ni kwamba mtu huyo aliye chini ya utii yupo ndani ya United Republic au elsewhere. Sasa ndiyo ana form hiyo intention kuweza kufanyika au kusababisha kuweza kufanyika au anatengeneza nia ya kuchochea, kuhamasisha, kushawishi, yani counsel, yani kushawishi, kushauri au kundi la watu kuweza kutenda. Hiki ndicho kifungu kimetengeneza kosa ambalo mshtakiwa ameshtakiwa nalo. Ukisoma hiki kifungu kuna maneno yametumika hapo ambayo ni O R, na tafsiri ya maneno hayo ni kwamba hayaendi kwa pamoja, ni lazima tafsiriwe tofauti tofauti. Kwa bahati mbaya, hii tafsiri ya neno OR siyo tafsiri yangu mimi wakili wa serikali mkuu, ni tafsiri inayotokana na kifungu cha 13 cha sheria Ya tafsiri sura ya kwanza ya mwaka 2023. Kwa tafsiri nyepesi, hayo maneno ukiona kuna mahali ipo OR ujue linaweza kutumika liwe lile likaachwa hili au likatumika hili likaachwa lile, huwezi kutumia yote kuepuka mkanganyiko. Hii ndiyo tafsiri ya sheria na bai maneno ya mshtakiwa kwamba kifungu kidogo kinataja makosa mengi yenye yeye aliyataja 10, na mimi nasema yapo zaidi kweli na hayo 10, na hii inatokana na maneno ya OR. Sasa naomba kualika kwenye hati ya mashtaka pati 28 itaendelea kwenye posti inayofuata. Mwisho wa kunukuu hichi ambacho ameandika mwanaharakati maarufu kutoka nchini Tanzania Hilda Newton katika mtandao wa Twitter. Bila kupoteza muda, nataka nipitie maoni kadhaa ambayo watu wameweza kupitia kushusha katika sehemu ya comment section kwenye chapisho la mwanaharakati maarufu Hilda Newton katika mtandao wa Twitter. Pasi na kupoteza muda, Thadei Mhabuka anasema haki hainui taifa, lakini Cosmas Kesa anasema nini maana ya CPA? Msaada tafadhali. Watu hapa naona wamemjibu maana ya CPA, wanasema Criminal Procedure Act ndio maana ya CPA, inasema Criminal Procedure Act. Lakini Liberation anasema hashtag Tundu Lissu Tundu Lissu sio mhaini, hashtag free Tundu Lissu now. Lakini GZ anasema huyu Katunga mbona kama analeta masiala kwenye issue serious. Lakini Sara Mo anasema mtu huyu aliye chini ya utii yupo ndani ya United Republic, sasa ndiyo ana fomu ya hiyo intention kuweza kufanyika. Amerudia maneno katika kesi ya uhaini Tundu Antipas Lissu. Lakini France anasema mimi sio mwanasheria lakini naelewa OR sio inahitaji na hayo mengine sio analeta etc. Lakini Martin anasema kiukweli kwa hizi hoja hata kama sijasoma sheria naona kabisa Lissu anaonewa du. Sasa Lissu alichapisha wapi? Alitenda wapi? Alionyesha nia ya kutenda wapi? Mbona utoto wa hawa watu unaleta? Lakini Gen Z TZ anasema hivi nani akiona emoji ya kucheka anajua hapa akatunga hapa akayapuyanga. Lakini Alois Macha anasema nasubiri tafsiri ya neno kukinukisha likiwa na maana sawa na uhaini. Anajifunza sheria kupitia kesi hii. Lakini Emmanuel Mwakambi anasema kwa hiyo hizi ndizo hoja za jopo la mawakili wa serikali wanaleta baada ya kuomba hailisho la kesi juzi. Lakini Katemain anasema hata kama sijui sheria naona kabisa hapo hamna hoja. Anyway, ngoja tusubiri Lissu atakavyokuja kupangua huo uongo wa Katunga. Lakini Donald anasema mbona mimi naona Katunga anaingia mle mle tu, sijui analuka nini sasa. Lakini Dr. Muwindaji anasema ndo maana wakienda kwenye mahakama za kimataifa wanapigwa mapema tu, kwani hakuna busara kwenye sheria. Lakini Isara Mo anasema hicho ndicho kifungu kinamtengenezea kosa ambalo mshtakiwa ameshtakiwa nalo, kumbe ndio hivyo. Lakini Marwa anasema hapo mbinu ya kupoteza tu utetezi wa Lissu, lakini Katunga hana hoja kabisa, anakurupuka tu. Lakini Prince Chala anasema sheria vesi busara. Lakini Lebanon anasema sijui anaomba omba nini, kila kitu utasikia waheshimiwa na omba omba. Lakini Emmanuel Mwakambi anasema Katunga kama Katunga. Lakini Selenga anasema kama katika kujifunza unatakiwa kuwa na kichwa chepesi ili uweze kumjua Lissu. Sasa Katunga kichwa chake ni cha panzi. Lakini Bulichenga anasema ila Katunga hapo bila kumwelekeza ushabiki, bila kumwelekeza ushabiki wa kuwa anairipoti anamchukia yamkini mambo yake mengi mengi mazuri yamepunguzwa, lakini hoja zake zinaonekana bayana. Hachezi na mashabiki na social media, anacheza na suala sheria na kanuni kama zilivyo.
Hazagai zagai. Mwisho kidogo hichi ambacho mashabiki wameweza kucomment katika chapisho la Hilda Newton katika mtandao wa Twitter. Jina langu ni DOK TV. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Bye bye, tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa.